Mwenye uwezo, tunasema asante kwa neema na kibali ambavyo unatupa tena siku nyingine. Asante kwa ndugu ambaye ananifuata. Asante kwa somo hili la Katekisimu ya Heidelberg ambayo inatusaidia kuyaelewa maneno yako na kupitia nguvu za Roho yako Mtakatifu na kuishi maisha ambayo yanayokupendeza wewe. Kwa hivyo tunaomba ili utusaidie imani yetu izidi kuwa ndani ya Kristo hata milele, katika jina lako Yesu Kristo tunaomba, amina. Ndugu zangu, karibuni tena katika somo letu la Katekisimu ya Heidelberg, na siku ya leo tunaona swali la 4 ambalo linasema, je, sheria ya Mungu inahitaji nini kutoka kwetu sisi kama Wakristo? Na jibu lake linasema, Kristo anafundisha kwa jumla katika Mathayo sura yake ya 22, anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote. Hii ndiyo amri ya kwanza na kuu. Na ya pili inafanana nayo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Juu ya amri hizi mbili hutegemea sheria yote na manabii. Na maneno hayo unayakuta katika kitabu cha Mathayo 22:37, 40, Luka 10:27, Kumbukumbu la Torati 6:5, Wagalatia 5:14. Kwa hivyo unaposoma unaelewa ya kwamba amri kuu ni kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Na ni nani ambaye atakayeinuka na anajidai kwamba nina uwezo wa kumpenda Bwana Mungu wangu kwa moyo wangu wote, kwa roho yangu yote na kwa akili yangu yote? Ninapoamka asubuhi na ninapolala usiku, hakuna kitu ambacho ninachokifikiria isipokuwa Mungu pekee. Ni nani huyu anaweza kasimama na anajidai kwamba ninampenda Bwana Mungu wangu kwa moyo wangu wote? Sina mtu mwingine ambaye ninayependa. Watoto siwapendi, ndugu jamaa marafiki siwapendi, mke wangu simpendi, mume wangu simpendi, ila Mungu pekee. Ni nani huyo anaweza akasema hivyo? Na ni nani anaweza akajidai kwamba ninampenda jirani yangu kama nafsi yangu binafsi? Ni nani huyo anaweza akasimama na akajidai hivyo? Haiwezekani. Hakuna mtu anaweza akajidai ya kwamba anatii hii sheria ya Mungu. Lakini pana mtu mmoja ambaye ameishi maisha ya utakaso na maisha ya bila dhambi, na yeye ametii sheria ya Mungu kabisa, na ni Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hivyo nitakuvunja moyo tu siku ya leo nikikwambia kwamba huwezi ukahesabiwa haki kwa kutii sheria, kwa sababu kwa asili hauwezi ukaitii sheria. Hauwezi ukaitii sheria ya Mungu. Ukiwa mkweli, hauwezi ukaitii sheria ya Mungu. Ni Yesu Kristo pekee na imani yako ndani yake. Na wakati Mungu anapokutizama wewe, anakuhesabia haki ndani ya Kristo na sio ndani ya matendo yako, kwa sababu huwezi. Na kama unanisikia na hujaweka imani yako ndani ya Kristo, siku ya leo ni siku yako. Mwambie Mungu, nahitaji unihesabie haki, kwa sababu mwenyewe mimi ni mfanya dhambi, na unipe moyo mpya ili niyasikie maneno yako na nitubu na nikurudilie wewe, na Mungu atakuokoa. Mungu atakuokoa. Kwa hivyo Mungu awabariki sana.